Hadithi Mtume anasema Muislamu wa kweli watu wanasalimika kupitia mkono wake na ulimi wake. Muislamu wa kweli, Mtume anasema hivyo. Uislamu hauruhusu kupigana bila sababu za msingi. Uovu unaondolewa kwa mkono. Tena ipo hadithi Mtume anasema imitul adha ani tariq fa innahu laka sadaqa, ondoa uovu njiani, huo ni uchafu kwako, ni sadaka. Umechukua mkono wako unauondoa ule, umepigana.
Hapana.
Ni mtu ambaye hajui kile anachokisema, anatafuta sababu ya watu wamkubali. Lakini dini yetu sisi ni dini ya hoja, ukileta tutakwambia umetafsiri vibaya. Na hilo swala la kusema eti Wakristo, kasema Wakristo wafanyaje?
Usiwafanye Wayahudi na Wakristo kuwa marafiki zako. Enyi mlioamini, usimfanye Myahudi na Mkristo kuwa rafiki yako.
Hakuna aya hiyo katika Qur'an. Mimi nikupe aya ili uisome, alafu wewe utakuwa shahidi mkubwa wa hii aya. Haya mambo bwana, he. Shahidi mkubwa wa hii aya utakuwa wewe mwenyewe. 5:82 Qur'an, nataka uisome hii. Isome.
Inasema hivi: hakika utawakuta walio shadidi kuliko watu wote katika uadui wa walioamini ni Myahudi na washirikina. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara. Hayo ni kwa sababu wapo miongoni mwao makasisi na wamonaki, na kwa sababu wao hawafanyi kiburi.
Umeelewa nini?
Hapo sijajua vizuri hapo.
Asante. Ngoja nikusomee. Hakika utawakuta walio maadui kuliko watu wote kwa uadui walioamini ni Mayahudi na washirikina. Mungu anasema watu Mayahudi. Hii ni tafsiri ya Ibn Kathir. Ukisoma ya Farsi ndio inatafsiri vizuri kwa Kiswahili. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara, wanasema sisi ni Wakristo. Anasema Yesu
Anasema Yesu ni neno la Mungu na ni roho yake
sawa, ni roho ya nani?
ya Mungu.
Ndio inasema Qur'ani hivyo 4.
Ni Qur'ani 4 aya 171.
Qur'ani, ngoja nifungue hapa ili tusome kitu cha 471. 485, 170 hii, 171 hii. Inasema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa hilo kweli. Hakika Masihi mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno lake tu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake,
Okay.
sio roho ya Mungu. Washa wanazidisha zidisha tu maneno hawa msimulizi.
Yeye akasema sasa tafsiri ya hayo maneno ya roho yake, yani roho iliyotoka kwake, kwamba kwa Mungu, kwamba hiyo ni roho ya Mungu, ni tofauti na sisi.
Umenielewa? Kwani roho zote ni mali ya nani?
Okay.
Hilo linahitaji haya. Au simulizi unielewi mimi ninachokisema?
Ngoja kwanza ustadhi, katika hiyo iliyoandikwa hapo, kwa nini basi kama hana utofauti hapo kaandikwa kwa uspecial sana, kwamba yeye ndo alikuwa anaandikwa hapo kwenye hii aya?
Sawa, sawa.
Au labda nilisikia Qur'ani inapoandikwa kila sura inayokuwa imeandikwa mle inakuwa ina maelezo kwa nini inaandikwa, kwa nini hiyo aya inaandikwa.
Asante sana. Sasa uspesho wa Isa, uspesho wake wa Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na alipatwa na matukio makubwa yaliyopelekea watu kumwita yeye Mungu, kumwita yeye mwana wa Mungu. Mungu ndo analiezea ili tukio na mpa special Isa kwamba hapana, huyo ni neno tulilotoka kwake na roho iliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo uspesho wake ni kile kitu ambacho Mungu kampa kwa sababu yeye ni mtume, na yale matukio yaliyotokea nyuma ndo Mungu anafanyaje? Anayasimulia katika Qur'ani. Sijui umenielewa?
Okay.
Huo ndio special aliyokuwa nao. Lakini sio special kwamba sasa hiki Kiswahili tu ni roho itokayo kwa Mungu. Mimi nakuuliza, roho ni mali ya nani?
Roho ni mali ya Mungu.
Hata mimi roho yangu mimi na wewe imetoka kwa nani?
Okay.
Sasa hili swali kweli wewe unaona hili swali simulizi? Hili sio swali, huyu mtu akili zake sio nzuri.
Kusema Yesu na ana roho kutoka kwa Mungu sawa, mimi na wewe roho tunazo, tumeziumba wenyewe. Au simulizi hujanielewa?
Nimekuelewa.
Roho zote zinatoka kwa, kuna Biblia hapa ilikuwa naitafuta, roho ni mali, zote ni mali ya Mungu. Ipo roho zote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sasa anaposema roho itokayo kwake sio hoja ya msingi hiyo. Na lile neno nilikwambia kule kwa neno la Mungu, sisi zote tumezaliwa kwa nini? Kwa neno. Yesu kazaliwa kwa neno na sisi tumezaliwa kwa neno, na mbingu zimefanyika kwa neno. Shida nini? Roho itokayo ndiyo Yesu kapewa roho kutoka kwa Mungu. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa.
Roho ya Yesu ndiyo imetoka kwa Mungu. Sasa shida ni hata mimi na wewe simulizi, roho zetu zote zimetoka kwa Mungu. Shida iko wapi?
Sawa, lakini katika Biblia, kwa kuwa nyinyi huwa mnasoma Biblia, tunakuja sasa huyu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia pekee na kweli ya uzima. Je, nyinyi mnanao hivyo? Mnakubali kwamba yeye ndiye njia pekee? Kwa sababu yeye alichokuwa anasema kwamba ukimkana tu Yesu, usipofuata, usipokubali kwamba yeye ndio njia ya pekee ya Mungu, utamfikiaje Mungu?
Kuna Kiswahili. Kiswahili kipo hivi. Yesu kasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia na uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno pekee hakuna. Naomba nikusomee.
Okay.
Nataka ujiridhishe, umenielewa? Wasiongeze ongeze maneno kwenye Biblia. Ni Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Tuanze hii hapa isome.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kuna neno pekee
Hapana.
kalipata wapi?
Okay.
Simulizi, ukimuuliza maswali ukiwauliza watu maswali usikubali aseme yaliyotoka katika mdomo. Emfanyie kama ninavyofanya mimi.
Sawa.
Si unanielewa?
Sawa. Sawa.
Kama Qur'ani haifungue usome, we una akili mwenyewe, unahoji mbona iko kitu hapa hakuna unachosema. Sasa hii neno pekee hapa liko wapi kwenye Biblia?
Hapo hakuna.
Kwa nini unajua kaeka pekee?
Sijui kwa nini.
Ukisema pekee manake hakuna tena. Ndio maana alipopata point, kama kaeka neno pekee, Muhammad anafuata nini wakati ndio njia? Si umeelewa Kiswahili kilivyo?
Nimeelewa Kiswahili.
Kwa hiyo ukiweka neno pekee manake hili linaonyesha hakuna tena. Kwa mfano hiyo 17:3, na uzima yule wa kujua wewe Mungu wa pekee. Unaona Yesu alivyosema?
Ndio.
Neno pekee manake hakuna.
Hakuna nyingine.
Sasa huyu hapa alipokuchomekea hili neno pekee akajitengenezea hoja yake kwamba hakuna, lakini hapa inasema mimi ndimi njia na uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anawaambia nani? Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli kwamba yeye ndio njia pekee, yeye ndio njia na uzima wa kumfikisha mtu kwa Mungu. Anawaambia wana wa Israeli. Kwa nini katumia neno mtu? Nikupe mfano. Samia atakaposema, rais wa Tanzania bara, Mama Samia akisema nahitaji kila mtu alime, Kenya inawahusu watu sio watu?
Hapana. Ni watu.
Kwa nini hii kila mtu isiingie kule?
Kwa sababu yeye haongozi kule. Kule sio kwake.
Asante sana. Ndio Yesu kwa wana wa Israeli.
Okay.
Unajifunza? Mimi nataka ujifunze. Natumia sana Kiswahili ili kufundishe.
Yaani kwamba Yesu alituma kwa wana wa Israeli.
Na ndio maana alisema kila mtu, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya lile neno mtu linawahusu wana wa. Na ndio maana nikakwambia Mama Samia akisema kila mtu alime, wale wa Kenya watu au sio watu?
Israeli. Okay.
Ni watu, kwani watalima wao watafata hii amri? Hawaifati. Kwa nini wasiifate wakati kasema kila mtu alime? Ukaniambia kwamba ile mipaka mingi. Na Yesu anaposema mtu haji kwa Baba, bado anawaambia wale wana wa Israeli, kwa sababu ndio mipaka yake aliyokuwa nayo kule. Kama hujaelewa pa Kiswahili niambie nikufundishe vizuri.
Naelewa Kiswahili. Sasa kutokana na mazungumzo ambayo tumeyazungumza hapo tena unasema asiyemkiri Yesu Hataingia kwenye uzima. Uliniambia hapa kwamba yani asiyemkubali hataingia kwenye uzima wa milele, hataingia peponi. Sasa inakuwaje sasa wakati asiyemwamini?
Asiye muamini.
Sasa inakuwaje kwa sisi ambao sio wa Israeli, sio wa nyumba ya Israeli?
Kuna kuamini na kufata. Sawa, rais wa Kenya nani?
Ruto.
Unaamini kama rais wa Kenya?
Ndio.
Unamfuata?
Hapana.
Neno kuamini limepatikana lijapatikana?
Okay.
Unanielewa simulizi lakini
Okay.
sisi tunatakiwa tu, Yesu anasema kuamini, tunakwambia sisi Waislamu tunaamini. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuamini na kufata.
Okay. Kama tunavyoamini Musa kwamba aliwatoa wana wa Israeli Misri.
Asante sana, umeelewa. Lete jingine bwana. Unafungua lakini simulizi una kitu unapata.
Naelewa hapo, lakini sasa naelewa kwa upya sana kwamba Yesu hakutuma kwa, ina maana hakutuma kwa sisi watu wa mataifa. Sina uhakika sana, ila naona kama kuna sehemu kwamba alitumwa kwa watu wa mataifa vile vile.
Hakuna haya hiyo. Ipo 28:16 Mathayo, enendeni kwa mataifa yote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiwe na kubatizwa ataokoka. Si ndio hivyo?
Ndio.
Enendeni kwa mataifa yote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tutafsiri kidogo hapo
Labda nitafsirie kidogo.
neno mataifa, sio?
Ndio, ndio.
Kwa sababu Tanzania nalo taifa, lakini andiko linasema kila kiumbe.
Ndio.
Kiumbe ni nini?
Kiumbe chochote kinachopumua ni kiumbe. Tuseme chenye zile sifa za kiumbe hai ni kiumbe.
Mnyama kiumbe.
Ndio, ni kiumbe.
Yesu anasema tukahubiri Injili kwa kila mnyama.
Kwa kila kiumbe.
Washafikishiwa Injili?
Hapana. Nafikiri hapana kabisa.
Kwa nini sasa?
Sijui hapo.
Yaani makusudio sio hayo.
Okay.
Kweli limetumika neno kila kiumbe, lakini makusudio sio hayo. Kiumbe kwa maana inakusudia ni watu. Kuna kitu hapa nataka nikufundishe, nikufafanulie. Tukitaka mzozo kwenye aya tutasema hivi: Yesu anasema kila kiumbe, wanyama mbona muwabilii Injili? Majini viumbe sio viumbe?
Viumbe.
Washawafikishia Injili?
Hapana.
Wao itikadi yao kwamba kiumbe manake ni mtu. Sasa nini maana ya mataifa? Ngoja nikufunulie Mwanzo 35:9. Mwanzo 35 mstari wa 9. Mimi naomba uisome mwenyewe hii alafu tuone.
Mwanzo 35 mstari wa 9.
9.
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki.
Ndio. Sawa.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Ndio. Ndio.
Akamwita jina lake Israeli.
Sawa.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Asante. Kuna kitu umejifunza kidogo?
Taifa na kundi la mataifa. Labda hapo kidogo nifafanulie hapo, sijaelewa vizuri.
Mungu anamwambia hutoitwa Yakobo, jina lako itakuwa Israeli. Taifa na kundi la mataifa litatoka kwako. Yesu anawaambia wanafunzi, enendeni kwa mataifa. Lakini mataifa yaliyokusudiwa hapo yanatoka kiunoni mwa Israeli, hayatoki nje ya Israeli.
Israeli.
Kwa nini? Waisraeli wamegawanyika mataifa 12. Unanielewa? Yesu katoka katika taifa la Yuda. Anawaambia wanafunzi wake, enendeni kwa mataifa, ina maana yale 11 yaliyobaki. Anawaambia wanafunzi wayafikie. Unanielewa she?
Nakuelewa.
Ngoja kuna kitu nikuongeze hapa, kuna kitu nikishatoa hiki kitu utajifunza. Embu Mathayo 19, Mathayo 19:23. Nadhani hapa kuna kitu cha kujifunza kidogo ili tuende sawa. Mathayo 19:23. Hapana, twende Mathayo 10:22. Nadhani itakuwa bora zaidi. 10:22. 10:22 itakuwa bora. Mathayo 10 mstari wa 22 itakuwa bora. Alafu utaisoma wewe mwenyewe simulizi ili upate faida.
Soma 10:22.
Mathayo 10 mstari wa 22. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ataokoka.
Ndio.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Ndio. Umejifunza nini?
Kwamba miji ya Israeli ni mingi,
Hawataimaliza mpaka arudi nani?
mwana wa Adamu bado.
Kasharudi ili watoke wengine. Wanakuja kufanya nini?
Okay.
Eh? Yaani mimi simulizi napenda ukiwa unamhoji mtu akusomee kama hivi. Yaani zile data zile uzione. Yesu anawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli mpaka atakapokuja mwana wa.
Mwana wa Israeli.
Sasa wale watoke waje huku Tanzania, Yesu karudi. Kwa hiyo taifa na kundi la mataifa litatoka kwako. Yaani Yakobo kutoka kwake ndo litatoka taifa na kundi la mataifa, ndio Yesu aliyokusudia. Lakini kuna aya moja ukisoma Bwana Simulizi, Yeremia 25:17. Kama utaisoma hii, kama sijaikosea, itakufunua vizuri akili. Kama sitoikosea, 25:17 Yeremia 25:17, kitabu cha Yeremia, isome.
Ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote
Ndio. Tulia hapo hapo. Mataifa.
yote
Ukisema mataifa Tanzania ipo hamna?
yote, ni mpaka Tanzania,
Endelea sasa utapata jawabu.
ambao Bwana alinipeleka kwao, yaani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Na nini? Imefafanua haijafafanua?
Hapo imefafanua sana.
Umeridhika?
Hapo nimalizia.
Simulizi tushasoma ya mambo. Ingekuwa Ukristo dini ya kweli wasingeupata wao kina Ndacha, sikudanganye mtu. Wewe ukikaa hapa unaona mimi nakupa vifungu, soma mwenyewe, soma. Ili